Bana, kutokea Mlimani City ambapo kunafanyika show kubwa bwana ya wachekeshaji kati ya Leonardo versus Ndalo ambayo inafanyika hapa ukumbi wa Mlimani City. Mbele yangu nipo na Chadi mtu mbaya. Mambo vipi kamanda?
Bana, kama kawaida.
Freshi?
Unyama.
Naona umepoa kabisa.
Eh, bana, nimepoa.
Bwana, mimi nataka niamini umekuja leo kusapoti katika ndugu zako hawa.
Yes.
Nataka nijue kwanza utasimama upande gani wewe?
Leo si tupo kama mashabiki tu. Tumekuja show ya kwanza, tunaangalia, tunachukua ile experience, watu wakikaa huku wakiwa wanaangalia watu wanachekesha inakueje. Kwa hiyo show ya kwanza tunakuwa kama waangaliaji au watazamaji.
Ndio.
Yeah.
Mimi nataka comment yako. Kwanza mnajisikiaje kuweza kuona sasa hivi sekta hii au tasnia hii ya uchekeshaji stand up comedy mnaweza mkaita watu na wakaitika na watu wakawa wanafurahi zaidi matamasha haya, maana mmeandaa mwezi uliopita, aliandaa na naniu lakini sasa hivi tunaona kwamba yamekuja.
Oh yeah.
Unajisikiaje wewe binafsi na unazungumziaje?
Kwanza mimi nafurahi kuona mwitikio wa comedy umekuwa mkubwa. Sisi hatuna muda mrefu kuingia kwenye tasnia, lakini tunaona tangu tumeingia watu wameanza ku comedy na kuithamini kama tasnia zingine. Kwa hiyo kikubwa ni hicho kwamba tumeingia wakati sahihi na tunaona watu wanafanya mavitu makubwa, tunaona wakina TX wanavuta masubaru kwenye issue hiyo comedy. Kwa hiyo tunaamini sasa hivi comedy imepokelewa na watu wanakula mikwanja kupitia tasnia hii.
Ndio. Nataka uniambie kwa namna ambavyo battle hii ambavyo ilikuwa inaendelea huko mitandaoni, nyinyi kama comedians wengine ilikuwa inawahamasisha vipi? Manake tunaona wakina Mwijaku walikuwa wanawapush hawa na watu wameipokea kweli mitandaoni, watu wanajadili bwana, mimi Leonardo, Leonardo, huyu mwingine Ndalo mkali. Nyinyi mliipokea vipi kama kuwapa hamasa?
Cha kwanza watu wote ni noma. Ukiangalia Leonardo noma na kijiji chake, Ndalo na kijiji chake, na wote ni maexpert kwenye tasnia. Kwa hiyo sisi tuliona tu ni kitu kikubwa ambacho kinakuja kufanyika na kinakuwa na manufaa, kwa sababu mimi sidhani kama ni issue ya mashindano, kwa sababu wote wanaishi pamoja. Ukiangalia wanafanya pamoja. Kwa hiyo ni issue ambayo ya kufanya tu kuhamasisha watu wafike kwenye tukio, na tukio limefika hapa, tunaenda kuangalia mkumbano. Yeah.
Kuna moment kama tatu nataka nikutajie, nikwambie ipi wewe ilikuwa inakukera zaidi. Kuna TX Dula kuhusu Subaru, manake kila akitaja hata neno aliendani atataja Subaru.
Yeah.
Lakini kuna Ndalo kualikwa Ikulu, na kuna mmoja imenitoka, lakini moment kama hizo ambapo watu wakipata kitu wanatamba sana, ni moment gani ambayo wewe ilikuwa ukikaa unaangalia unacheka kweli, unaona bwana da?
Au ushauri ni ule ule, kupata kitu sio kumaliza maisha. Watu wamepata, yeye mwenyewe kapiga makelele, sasa hivi kapumzika. Issue ya Ikulu ilianza, imekuja issue ya Subaru. Ni mafanikio, sisi tunafurahi kuona mtu anafanikiwa, anapata kitu ambacho alikuwa anakihitaji na ni sehemu ya ndoto zake. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinatukwaza ni hiko kuizungumzia muda wote. Yaani kama vile si hatupambani na nini. Kwa hiyo kupata Subaru nimekuwa kama vile nini. Mshikaji alikuwa analala mpaka kwenye Subaru. Kwa hiyo yeye ilikuwa ni kero, kwa tunasumbuka. Mshikaji mbona anasumbua sana kisha Subaru, lakini mimi naona yeye anafurahia mafanikio na amefikisha malengo yake ambayo alikuwa anafikiria. So sio kitu kibaya kufanya vile.
Ndio. Hongera, unafanya kazi nzuri sana.
Shukrani sana.
Changamoto gani ambazo umezipata tangu umeanza kupata jina? Maanake sasa hivi mtandaoni mnaenda na watu wanawatizama kama kioo cha jamii. Kwako binafsi ni kitu gani ambacho sasa hivi kimebadilika kwamba unasema da, hichi ni tofauti na zamani ambacho kinakupa kama changamoto?
Changamoto ni ile ile watu kuona upo kazini muda wote. Yaani mtu anaweza akakuta uko zako misele huko round au unakula msosi, anaanza kukwambia umchekeshe. Sasa unawaza, unamwambia ningekuwa mpiganaji, ninge apply nini kwenye tasnia yangu? Kwa hiyo ningekurushia ngumi, si ndio? Kwa hiyo changamoto ni hiyo, watu wanadhani muda wote tupo kazini, lakini pia sisi tuna mudi zetu. Kuna muda anakuwa na stress, kuna muda anakuwa na mawazo. Kwa hiyo wao huwa wanaamini kwamba muda wote sisi tunatakiwa kuwa tunacheka muda wote, lakini sio kweli. Kwa hiyo unakutana na mtu anaamua anataka uapply kile kitu ambacho unafanya ambacho ni kazi. Kwa hiyo watu wajue tu kwamba sisi ile ni kazi, kuna muda tunakuwa tupo serious, kuna muda tofauti kabisa. Tu watu kuona muda wote tupo kazini. Yeah.
Bwana, wewe ni mshabiki wa timu gani hapa? Kwanza unaoikubali hapa Tanzania?
Kwenye timu ila sio sana, lakini timu yoyote inayoshinda timu yangu. Yani
Ipi unaisikia zaidi? Yaani unaisikia, unaweza usifuatilie lakini ukasema ninavyoisikia sikia hii kidogo.
sisikii kuangalia hivi mechi nikiona yani Timu ambazo nikuta zinacheza mbili, nikiona hii na enjoy nayo ndio hiyo timu yangu kwa leo, na naweza ikashinda nikaumia au ikifungwa nikaumia pia. Ila sinaga timu kusema kwamba mimi Yanga sijui mimi Simba, hamna. Ila timu nitakayoikuta siku hiyo na enjoy kuiona.
Timu unazozikuta siku hiyo ipi umeiangalia zaidi?
Nasema timu zote mimi naangalia, hiyo mpira wa nje hiyo Tanzania. Nikikuta timu inanihamasisha na enjoy kuiona ndio hiyo hiyo naiangalia mpaka mpira unaisha. Kwa hiyo unaweza ukanikuta leo nashabikia Yanga, kesho kutwa Simba, kesho kutwa Azam, kesho kutwa hata ni Polisi. Timu yoyote mimi nashabikia kwa sababu mpira sio mambo yangu sana, enjoy nikiona. Yeah.
Jokes gani ambayo unaweza ukawaacha nayo hapo? Watu wanapenda sana ile style yako ya kuimba.
Kweli.
Kwa niaba ya mashabiki zako, kitu gani ambacho unaweza kuwaacha nacho?
Hapo ukilewa usiate. Yaani una lengo zuri la kutoa taarifa kwamba mwenzenu mimi nimefiwa. Sasa kuandika umefiwa ukiwa umelewa sio jambo dogo. Ukilewa usiate. Yeah, shukrani mwanangu.
Shukrani bwana. Poa poa cha.
Haina noma.